Swali la leo.
Bismillahi rahmani rahim. Swali lililotufikia lililoko kwenye mikono yetu ni swali linalohusiana na uchafu huu wa kimaadili ulioenea leo, kwa lugha nyingine mambo yanayoitwa jambo la ushoga ambalo linatisha hata kulitamka. Je, swali linasema kwamba hili neno tendo la ushoga tunaweza tukaliita ni fahisha? Tunaweza tukaliita ni fahisha? Jawabu ndiyo, ushoga tunaweza kuita fahisha. Kwa nini? Kwa sababu neno fahisha sawa limezoeleka kwamba ni zinaa au ma yustakbahu dhikru, maneno ambayo ni aibu kuyatamka. Lakini neno fahisha katika lugha vile vile na maana ya jambo baya, na hakuna jambo baya kama jambo la liwat, hakuna jambo baya kama jambo la ushoga, hakuna jambo chafu kama jambo la kumfanya mwanamume kuwa mwanamke. Ni jambo baya. Lakini sio hivyo tu, hata neno fahisha wakati mwingine linabeba maana ya neno ambalo ni kinyume na maumbile halisia ya mwanadamu alivyoumbwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hakuna shaka ya kwamba ushoga ni kitu kinachokwenda tofauti na fitrat Allah, na maumbile aliyoyaumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini si hivyo tu, bali ndani ya Qur'ani tukufu tunaposoma Suratul A'raf, sura ya 7 aya ya 80 juzuu ya 8, Mwenyezi Mungu anasema Subhanahu wa Ta'ala, walutan idh qala liqaumihi ataatuna alfahisha ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin. Na Lut alipowaambia watu wake, ataatuna alfahisha, vipi mnayaendea mambo machafu, vipi mnayaendea mambo mabaya? Akalitaja neno fahisha likiwa na maana ya ushoga, likiwa na maana ya liwat, jambo hili chafu. Anawaambiaje? Ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, hajawatangulieni yoyote katika viumbe. Hakuna mtu amewahi kufanya tendo hili mnalofanya nyinyi. Kwa hivyo kama neno fahisha ni jambo baya, hakuna jambo baya, hakuna jambo chafu kama vile kitendo cha ushoga. Lakini tunarudi tena kwenye Qurani tukufu, Suratu Namli 27 juzuu ya 19 aya ya 54, walutan idh qala liqaumi ataatuna alfahisha wa antum tubsirun. Na Luti alipowaambia watu wake, je, mnayaendea mambo machafu? Ametumia neno fahisha akiishiria ushoga, akiishiria liwat. Mnaendea mambo machafu mabaya, na nyinyi mnaangalia kwa macho mawili. Kwa hivyo limetumika tena neno fahisha likiwa na maana ya ushoga. Lakini tatu, limetumika tena vile vile ndani ya Qur'ani, Suratul Ankabut sura ya 29 juzuu ya 20 aya ya 28, Mwenyezi Mungu anasema walutan idh qala liqaumi innakum latatuna alfahisha ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin. Nyinyi, na Lut alipowaambia watu, hakika nyinyi mnaliendea jambo chafu, jambo baya, kinyume na maumbile, tofauti na Mungu anavyotaka, hajawatangulieni yoyote katika viumbe. Ndugu zangu, hususan wazazi, hususan vijana, umefikia muda wa kuwa makini katika malezi ya watoto wetu wa kiume, kwa sababu watu wabaya, maadui na mashetani wanataka kuyabadilisha maumbile ya Mwenyezi Mungu, wanataka uchafu ndio utawale duniani, na hili halikubaliki. Walhamdulillahi rabbil alamin.